Mkuu Simon Patrick, mkiwa mmemfukuza kocha Luc Eymael kutokana na vitendo ambavyo amefanya vya kibaguzi, nyie kwa sasa hivi klabu ya Yanga mna mikakati gani katika kumtafuta kocha?
Mikakati inaendelea kumtafuta kocha kwa sababu kwanza ni kweli tulikuwa tujajipanga kumpata kocha katika hichi kipindi kwa sababu tulikuwa tunadhani tutakuwa naye msimu ujao, lakini kwa matendo aliyoyafanya kwa kweli kama klabu hatujapendezwa nayo. Kwa hiyo mpaka tumefikia uamuzi wa kumsimamisha ni kitu ambacho kwetu tulikuwa tujajipanga nacho. Kwa hiyo sasa hivi nguvu nyingi tumeziwekeza kwenye kutafuta kocha na tunaendelea, na mpaka sasa hivi nimeshapata maombi ya kazi ya ukocha zaidi ya 18 kwa siku ya jana tu, leo sijaangalia. Kwa hiyo sisi tutachukua muda kujiridhisha ndani ya hizi siku mbili tatu, tutakaa tutaweka vigezo vya kocha gani tunamtaka awe na sifa zipi. Baada ya hapo ndani ya wiki mbili tatu tutakuwa tushampata kocha ambaye tunamtaka sisi, ambaye tunadhani ataisaidia klabu ya Yanga kufika sehemu tunapotaka sisi.
Kuna taratibu zozote ambazo mmefanya kumuondoa kocha Luc Eymael hapa nchini?
Taratibu, unajua kuna taratibu za kumuondoa mtu zipo kisheria, lakini zina exception. Exception unapofanya mambo kama aliyofanya kocha kibaguzi, yani hiyo hauhitaji kufanya taratibu yoyote. Hata ungekuwa nchi yoyote lazima ufukuzwe, kwa sababu kuwaita Watanzania nyani, kuwatukana, kuwapa serious accusation kama zile pale, hauhitaji kufanya taratibu ya aina yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumejiridhisha kwamba yeye ndo kaongea yale maneno, kwa hiyo hakuna haja ya kufanya taratibu, aondoke tu. Kama kuna mambo mengine yatafanyika akiwa wewe.
Mipango yenu katika msimu ujao?
Mipango kama ipi? Kwa sababu nishakwambia kama ni usajili sasa hivi kama tumekamilisha, tunasubiri tu muda mwafaka ufike tuanze kutambulisha.
Nazungumzia malengo yenu ya kuchukua kikombe cha Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kutokana na wapinzani wenu Simba wamesema watachukua back to back miaka 10. Nyie mmejipangaje?
Sisi kwa kujipanga, ndio maana kwambia tukishaanza kufanya kushusha usajili wetu ndio mtaona kwamba tulikuwa tunaimaanisha kwamba msimu ujao lazima tuchukue kombe. Kwa hiyo ya kuchukua back to back, well, ni malengo mazuri kwa watani wetu, lakini huu ni mpira, ni mpira, na sisi malengo yetu msimu ujao lazima tuchukue lile kombe. Kwa hiyo lazima tunachukuaje? Ndio maana tumejipanga kwenye usajili, tunafanya usajili ambao ni bora, then baada ya hapo mambo mengine yataongea uwanjani.
Cha kuambia mashabiki wenu kutokana na kauli za kocha Luc Eymael, wamekuwa kama sasa hivi kuna jina ambalo wameitwa, wanaitwa Nyani FC. Cha kuambia chochote mashabiki wenu wa Yanga?
Sidhani kama wanaitwa hivyo kwa sababu hilo ni matukio ya kibaguzi, na kuenda kujiita hilo jina ni jina ambalo ni kosa la kisheria katika nchi. Kwa hiyo na aliyeitwa sio mashabiki wa Yanga, tumeitwa Watanzania wote kwa ujumla kwa mujibu wa matusi ya yule kocha. Kwa hiyo mimi kwanza ndio maana kama viongozi tumeomba radhi kwa Watanzania wote, kwa wanachama, wapenzi na wadau mbalimbali wa soka kwa maneno ya kocha wetu, lakini pia kwa jua kwamba matendo ya kibaguzi ni mambo ambayo sisi kama klabu hatuyasupport. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kufanya hivyo.
Asante.
Asante sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.